Ni swali kweli mimi ninauliza na najua kuna wengi wanauliza hii swali. Ni vizuri tukiuliza maswali na tutarajie majibu. Na swali langu liko mahala hapa. Kila Jumapili tunakusanyika katika nyumba ya ibada. Kila Jumamosi tunakusanyika katika nyumba ya ibada. Kila Ijumaa tunakusanyika katika nyumba ya ibada. Je, ni nani ako tayari kushika amri za Mungu? Ni nani yuko tayari kufuatana na maagizo ya Mungu? Au tuko pale tu kukusanyika? So ukweli ni kwamba tunapokusanyika katika kanisani ni vizuri tujipange kwamba tunapoenda pahali pale tunaenda kupata mambo mapya, mwanzo mpya na tubadilike. Mambo haya yameandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 12. Tukiteremuka kidogo tutapata mambo hayo. Mchapo hili kuonekana, hii ni Isaya chapter 1 verse 12. Mchapo hili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kusikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya upatili, ufumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya vibada. Kwa hivyo umesikia vizuri, hata Mungu mwenyewe amekataa kwamba hii mikusanyiko tunafanya hapa na sadaka zenye tunatoa ya maneno, ya nyimbo na ya fedha asimpendezi, kwa sababu hatutendi kulingana na amri zake. Kwa hivyo ni vizuri kama utatimiza amri za Mungu kuliko kukusanyika kila siku na kuimba kila wakati, ila hali yale maandiko umesoma huyatimizi. Ni maandiko yamesema yenyewe. Pale kuna maelezo zaidi, lakini mimi nimesoma kidogo. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena, na Yesu anawapenda sana. Pale kwa YouTube utanipata kwa Mike Menda. Mbarikiwe sana.